Samahani, Boka nimemkuta?
Boka hayupo. Kwani vipi, kuna shida?
Ndiyo, shida ipo, tena kubwa sana.
Sawa mwanangu, unaweza kuniambia kama kuna shida gani?
Hapana, hii sio kwa ajili yako. Akirudi mwambie nimekuja. Yesi anajifanya yupo tayari kumwaga mboga. Mi nipo tayari kumwaga ugali.
Hivi wewe, mimi si nishakwambia mimi sikutaki, sikupendi. Kwani unapenda kunifuatilia? Kwani wanawake wameisha mpaka mimi? Hapo sikia nikwambie. Mimi sio type yako. Unavyojiona mimi na wewe tunaendana. Kwanza mimi sipendi mwanaume mweusi. Alafu mwenyewe tu unashindwa kujitunza. Mimi utaweza kunitunza wewe? Sasa sikia nikwambie. Kuanzia leo sitaki unifuatilie. Na sitaki unisimamishe.
Hapana Fatuma, naomba usinifanyie hivyo tafadhali. Ujue mwenzio mimi nakupenda sana. Sina mwanamke yote zaidi yako. Kuna binti nimemwacha ananipenda sana, yupo tayari kunipa kila kitu. Lakini mwenyewe mimi sitaki kwa ajili yako. Alafu nao unanifanyia hivyo. Nakuomba sana Fatuma, nakupenda sana 100%. Sina mtu mwingine kama nilivyokuambia. Kubali kuwa na mimi kipenzi. Usiniambie hayo maneno, mimi napata pressure ujue. Fatuma, niangalie vizuri mpenzi wangu. Ujue nimekuahidi vitu vingi sana. Na ukiwa na mimi kweli nitakutimizia. Usiangalie maisha yetu ya nyumbani. Hiyo ni tu hali ya kawaida ya kiuchumi, lakini tukishaingia kwenye mahusiano nitakutimizia kila kitu mpenzi wangu. We niamini. Sawa, kubali kuwa na mimi, utaenjoy mwenyewe mama.
Wewe unataka nikufanyie nini ili ujue kama sikupendi? Au nikuue?
Na kuapia haki ya Mungu, hata ukiniua nitakufa huku moyo unaendelea kukupenda wewe, kwa sababu sina mwanamke mwingine zaidi yako. Nimwacha mwanamke ambaye ananipenda, yupo tayari kunipa kila kitu kwa sababu yako. Lakini wewe unaniambia hayo maneno Fatuma. Wewe wakunifanyia hivi kweli? Usinifanyie hivyo, ujue mimi mwenzio nina pressure. Na mamangu akisikia hivyo, nadhani atazimia. Tunakupenda sana Fatuma. Mama anahitaji uwe mkwe wake. Fatuma, tafadhali usinifanyie hivyo. Njoo kwenye moyo wangu kipenzi. Nahitaji uendeshe moyo wangu. Wewe ndo tiba. Kubali kuwa na mimi bwana, usinifanyie hivyo.
Sikia nikwambie, achana na maisha yangu. Sitaki unifuatilie. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakachokufanya wewe na mama yako, hutonisahau katika maisha yako.
Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema. Oh. Kama ulikuwa
Mungu, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona kila sehemu mimi nakataliwa? Au na muda mrefu sijaenda kanisani? Basi Jumapili nitajitahidi niende kanisani. Mungu nisaidie. Nimemwacha mwanamke ambaye ananipenda kwa sababu ya Fatuma, na Fatuma ananikataa kirahisi jamani. Kwani mimi nina shida gani? Au gundu? Lazima Jumapili niende kanisani nikasali. Naomba unisamehe sana Mwenyezi Mungu. Hii sio hali ya kawaida hii. Hizi ni mikosi na laana. Siwezi kukataliwa kirahisi hivi. Ensamboi, mwanya upo, uchebe huu ndo unakuja. Siwezi kukataliwa kirahisi hivi. Hii itakuwa shida hii. Lazima nikajirekebishe. Siwezi kukaa kizembe.
Mama, wewe unalichukuliaje swala la Boka kumdanganya dada kuwa atamuoa? Uone dadangu jinsi anavyoendelea kuteseka.
Hivi Minele mwanangu, unafikiri hayo utayaweza? Eh? Kwanza hayo mambo ya kikubwa, wewe bado mdogo, hayakufai kabisa. Uyaache kama yalivyo, hutayaweza hayo. Mimi mama yako hayo yote nimeshayapitia na ninayaelewa vizuri. Ndio maana umeona mimi nimekaa tu naangalia mambo yanavyokwenda. Kwa sababu mpaka hapo ilipofikia sina uwezo wa kumsaidia. Kwa sababu mimi siwezi kuingilia kwenye mapenzi yao. Ingekuwa wameoana, hapo mimi ningeingilia. Lakini mapenzi tu kama urafiki. Mapenzi kama urafiki sio vitu vya kushangaa. Kwa sababu mambo yanabadilika siku nyingine. Kuachana rahisi, Kukubaliana vile vile rahisi. Kwa hiyo hapo mimi siwezi kuliingilia kabisa. Na hata wewe umwache kama alivyo. Haya mambo sio ya umri wako. Wewe bado mdogo. Mimi nishaona changamoto kama hizo hapo, nishazipitia sana. Na ninaelewa vizuri, sio kama sielewi. Naelewa vizuri kabisa. Lakini siwezi kufanya chochote, ndio hivyo. Inabidi nikae niangalie wenyewe watakavyoamua. Naomba tu mwanangu akae vizuri, asimuwaze, ale chakula, basi sina cha kufanya kwa sababu wale sio wanandoa.
Sawa, hata kama wewe kama mama utamsaidiaje dada ili aache kulia?
Minele, nimeshakwambia pale mi sina msaada wote wa kumsaidia kwa sababu yule mwanaume yeye hajaoana naye, sio wanandoa wale. Kama ingekuwa wanandoa mi ningemsaidia, lakini hapo walipofikia mimi siwezi kufanya chochote, inabidi niwaache tu wenyewe.
Sasa kama huna cha kumsaidia, mimi ninacho cha kumsaidia.
Utamsaidiaje mwanangu eh? Huo uwezo wa kumsaidia upate wapi? Mbona unafuatilia mambo ya kikubwa? Wewe huna uwezo wa kumsaidia chochote yule. Kwanza hayo mambo ya kikubwa, hebu achana nayo, fanya mambo yako bwana.
We tulia mama, uone mchezo unavyoenda.
Mwanangu alikuja mdogo wake Nania, kaja kakasirika, alikuulizia, nimemwambia hayupo. Kasema hivi, kama we umemwaga mboga, yeye anamwaga ugali. Sasa mwanangu, angalia, huu ni mtihani utatukuta.
Mama, hao achana nao, wala wasikusumbue mamangu. Yaani naomba usiwasikilize, we kuwa na amani. Wao kila siku wanaongea neno lile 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 lile, hamna kinachotokea. Sawa eh? Kwa hiyo tushawazoea mamangu, wala wasikupe pressure, we kaa tulia, kula chakula, uendelee kunenepa mamangu. Mimi mwanao nipo, nitalishughulikia kila kitu kitakaa sawa. Wala usijali mamangu, kwa sababu si unaona familia yao ndo ile, tunaijua, maisha yetu ndo haya. Kwa hiyo hawajatuzidi sana kwenye uwengo wa mafanikio, hawezi wakatusumbua kwa chochote. We relax mama, ondoa pressure. Mimi mtoto wako nitalishughulikia. Mimi ndo mtoto wako wa kiume mama. We tulia, relax. Usiwaze kwa hilo mamangu, niachie mimi.
Yule mtoto mdogo lakini kaongea maneno mazito sana, yaani kanipa changamoto. Sasa kama unayamaliza yamalize mwanangu, isije kutokea matatizo.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Wala usijali, kila kitu kitakaa sawa. Kama nilivyokuambia mwanzo, we niachie mimi, mimi nitalishughulikia kama mtoto wako wa kiume. Hao wasikusumbue. Sasa we mama, uone huyo Minele mtoto mdogo hapa anakuja anaimbaimba taarabu, unamwangalia, unamchora. Sasa huyo mtoto akukutisha mamangu? Kwa umri uliokuwa nao, huyo mtoto anaweza akakufanya kitu gani? Tangia wameanza kuongea wametufanya nini? Hamna walichotufanya mamangu. Kwa hiyo tulia mama, endelea kula chakula vizuri, wala usiwaze, usiupe moyo wako pressure. Mwanao mimi nipo mama, nitalishughulikia hili, wala usijali. Sawa mama?
Sawa.
Hivi we mwanangu, yaani mimi sijaelewa ujue. Ina maana unaumwa kwa sababu ya mapenzi? Yaani mapenzi ndio yanakufanya wewe unalala hivi, ushakaa, kila kitu ushaachana nacho, unayafikiria mapenzi mpaka unasikia homa, si ndio? Hapana, sitaki kuamini. Yaani Boka ndo anakufanya wewe uumwe? Hivyo una akili kweli? Unajua sitaki kabisa kukubali. Kichwa chako kinafanya kazi kweli wewe? Haki ya Mungu mimi nimepata hasara. Yaani mtoto ni shoti. Kwa hiyo tuseme unaumwa nini sasa? Eh? Tuseme unaumwa nini? Mapenzi? Eh? Upendo. Mwanaume mwenyewe maskini kama yule. Unaanza kuwaza sasa unamtaka yule maskini, mtafanya nini? Mnabadilisha nini? Utakuwa umefanya nini? Hivi huwezi kufikiria kwa maisha yetu tunayoishi hapa, jinsi hali zetu za maisha zilivyokuwa ngumu, bado unatafuta gumu lingine na unalililia na kukosa amani kama hivyo mwanangu. Kweli? Sijategemea kabisa. Yaani sijategemea. Jinsi nilivyokuzaa, nimepata tabu kwanza kubeba mimba yako. Nimekuzaa kwa shida. Nimekulea kwa shida. Lakini eti unakuja kuumwa kwa ajili ya mtu mwingine.
Mimi nilijua wewe utapata homa na mawazo kiasi hicho kwa ajili ya mama au baba au ndugu yako yule wa damu. Lakini mpenzi ndo anakuja kukupa maradhi leo. Mwanangu, ujionee huruma wala unionee huruma mimi mama yako. Una huruma hata kidogo? Yaani ameingia kiasi gani moyoni mpaka wewe unaumia kiasi hicho mpaka huwezi kufanya kitu chochote jamani? Kweli? Nani? Sitaki kukubali kabisa japokuwa nakuona. Sitaki kukubali kabisa. Yaani moyo wangu unakataa. Ni wewe kweli unafanya vituko kama hivyo? Nani wewe ni wa kufanya hivyo kweli? Sijui hata niseme nini. Maanake naona kama napata hasara hivi. Hapana. Hapana. Lazima niwe makini na wewe na niwe makini na Boka. Boka ataniharibia mwanangu. Haiwezekani wewe ulale kiasi hichi, uumwe tu unapandisha joto kabisa kwa sababu yake yeye. Hayo mapenzi ya aina gani? Kakupa nini? Kakupa nini wewe? Mpaka unafikia hatua hiyo. Unajua hatua ulofikia ni mbaya. Yaani amekuchanganya akili, amekuchanganya akili. Yaani huwezi kufanya jambo lolote. Nani? Naomba ujikaze. Naomba ujikaze kabisa. Acha kumfikiria huyo mtu. Na utaacha kinguvu. Yaani nikikuchekea wewe utaendelea kuumwa hivyo hivyo kwa sababu ya Boka. Kwani Boka nani? Boka. Nani Boka? Hivi ni kitu cha kawaida kweli hichi? Nani? Nani? Jirekebishe. Yaani naomba ubadilike. Yaani badilika, usiniletee matatizo mimi. Na wala usitaki kunitia pressure. Badilika kabisa. Naomba umwache huyu mwanaume, hebu mtoe moyoni. Mtupe mbali huko. Atakupa hasara. Unafikiri wewe saizi hivyo unavyofikiria na unavyokosa amani? Mfano wewe hapo ukifa nani atahangaika? Si unaona mimi ndo nahangaika? Mbona huyo Boka mwenyewe hayupo? Unafikiri Boka anajua kama unateseka kiasi hicho? Hajui, hafuatilii na wala hakuhitaji. Amenifurahisha sana alipokuambia ukweli. Kwa sababu ukweli ndo kila kitu. Kwani hutaki kukubali mwanangu kama umeachwa? Kwani hutaki kukubali? Unatakiwa ukubali kama umeachwa. Hutaki kuachika, hutaki kabisa, hutaki hata kusikia. Nyanyuka, kazana, nyanyuka. Utarudi upya kuwa vizuri kabisa na utamsahau. Lakini ukizidi kumfikiria ndo unazidi kuumwa. Hatimaye tutakupoteza kwa sababu ya ujinga kama huu. Huo ni ujinga. Na afadhali hata angekuwa amekuoa. Lakini mmeokotana tu. Hata sisi wazazi hatujui, tunajua. Kwa mfano mimi najua kwa sababu ya kuchunguza tu mwanangu yuko na nani. Umeziona hizo dawa? Dawa ndo hizo na kuachia. Na huo ujinga wako unaojiendekeza nao. Nyanyuka unywe dawa. Kama haunywi hizo dawa utajijua mwenyewe. Kila siku wewe kazi ya kunishughulisha shughulisha tu, yani situlii. Kunywa hizo dawa nimekwambia. Sitaki kusikia masuala ya Boka hapa nyumbani kwangu. Nataka ubadilike. Yaani kuanzia leo nataka ubadilike. Kesho sitaki huu ugonjwa uwepo hapa. Huu ugonjwa unakunywa dawa lakini ugonjwa wa mapenzi. Sasa nakuomba funga moyo wako.
Bwana Boka.
Ah, vipi mwanangu?
Ah, vipi Boka?
Kama kawa.
Fresh tajiri.
Karibu ndugu yangu.
Na umepoa bwana.
Karibu mtaani kwangu tupo.
Ah, mimi nishakaribia ndugu yangu. Ah, lakini samani. Dada Chi yupo kwanza?
Chitra.
Eh.
Ah, Chitra yupo, umemkuta ndugu yangu.
Ah, alhamdulillah. Samani lakini si unaweza kanitia maana ni taarifa yake na ujumbe wake hapa.
Ah.
Yeah.
Basi haina shida. Nakuitia mara moja.
Sawa, mimi nakusubiri hapa.
Baridi. Ah, huyu hapa ndugu yangu.
Basi nikwambie shukrani ndugu yangu. Nipone basi hapo nimpe ujumbe wake alafu dakika oksi yani. Wazungu wanasema dakika 0.
Haina shida. Nakuamini sana.
Chi samani. Sawa, hamna shida.
Baridi.
Ehe, unasemaje tena?
Yaani kwa jinsi nilivyo serious, huwezi amini ni mama kukufuata mpaka kwenu. Na yote kwa sababu nakupenda Chitra. Kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Yaani natamani ungejua kwamba wewe ndio sababu ya mimi kuwa na furaha wakati wote. Na ndio maana sipendi kuwa mbali na wewe Chitra. Sio kama mimi pia napenda yani kukufuata kukusumbua kama hivi. Yaani moyo wangu mimi ndio unanisumbua. Kila muda najaribu kujicontrol nisikuwaze ni kutoka katika akili yangu lakini nashindwa Chitra. Mbona unashindwa kunielewa lakini? Naomba unionee huruma japo kidogo tu mtoto wa mwanamke mwenzio. Nakupenda Chitra.
Kwa hiyo wewe unataka kunizoea tena? Ulivyokuwa huna aibu, unamuita kakangu kabisa aje kuniita. Sasa naenda kumwambia kaka.
Chitra, mimi nina akili timamu ndio maana nimekutoa pale kwa kakako nikakuleta hapa. Ingekuwa ni muhimu ningeongea pale pale na wewe. Mimi si mpaka nakuleta hapa kwa sababu nakupenda na sitaki kakako ajue kwa kipindi hichi hapa. Kakako yupo katika mahusiano kwa sababu ana hisia pia. Na mimi pia nina hisia Chitra. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa sikia, zaa mtoto wako wa kike hayo anasoma form 2, halafu vijana huko mtaani wewe wanamchezea chezea kama unavyonichezea mimi, halafu uone wewe utajisikiaje. Na naenda kumwambia kaka.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi. Mwenzenu siku kucha namuota yeye, nikishi.
Vipi, alikuwa anakuambia nini wewe?
Amna, alikuwa ananiuliza kama mwalimu amenigea mzigo wake shuleni.
Oh. Sawa, ni mzigo gani huo?
Kaka, hata mwenyewe sijui, sielewi mzigo gani, lakini mwalimu hata hajanipa.
Sawa. Alafu umenikumbusha kitu mdogo wangu. Ulipoongelea masuala ya shule. Hivi Chitra, kweli masomo yanaenda huko shuleni mdogo wangu?
Ndiyo kaka.
Sawa mdogo wangu, mimi nakuaminia sana. Naomba usome kwa bidii kwa sababu tunajua mimi kakako tayari nishafeli. Sina maisha, sina mifumo. Harakati ndo kama hizi hapa mtaani ngumu. Tunakutegemea sana wewe mtoto wa kike. Wewe ndo utakuja kutukomboa katika hii familia. Utakuja kututoa katika haya majonzi mdogo wangu. Pambana kwa bidii, acha mambo ya kijinga. Focus, soma. Sawa?
Ndiyo kaka, nimekuelewa.